Sema there was nothing honorable kuhusiana na yale yalitendeka, Brian.
Unaona Liz, sisi kama wananchi leo imekuwa ni siku mojawapo ya siku za aibu sana katika taifa letu na kwetu kama viongozi, kwa sababu ukiangalia ile contact ya viongozi ambao sisi tunawaangalia na tunafaa kujivunia na ile image ambayo inaenda kule nje ni jambo ambalo linatupatia aibu sana, kwa sababu tunaangalia, mimi kwa mara nyingi tunaona viongozi, kunao viongozi ambao saa zingine wanapata kiburi na kile kiburi kinawafanya wanafanya mambo ya aibu.
Taifa hili la Kenya.
Kwa sababu mimi ninajua kwamba Mheshimiwa Duale kuna vile angekuwa na jukumu la kujiendesha kwa nidhamu. Lakini kwa sababu tunatambua kwamba yeye ni rafiki wa rais sana wa kwanza, mmoja wapo wa wale marafiki wakubwa sana wa rais, tunajua pengine anaona anaweza fanya chochote bila kuchukuliwa hatua yoyote. Na vile vile ukimwangalia Mheshimiwa Kibagendi, ni jambo ambalo alifanya nalo halikuwa jambo nzuri. There is a way angeweza kujicontrol na kufanya mambo, lakini kama kiongozi huwezi simama kwa kadhabu ukimwelekeza kwa kiongozi mwenzako kina kwamba unataka kumpiga. Lakini shida ni moja, katika era hii ya mitandao ambapo tuko, mimi kwa mara nyingi husema kwamba tunao wale viongozi ambao sisi tusema they are TikTok, viongozi wa TikTok. Kiongozi anataka afanye jambo ili aweze kutrend, aweze kuonekana, ili atumie njia hiyo kupata umaarufu, na si sahihi.
Ndio a trend. Na hapo ndio nitauliza mheshimiwa, najua unataka kuongezea hapo viongozi wa TikTok na ninajua nimelisikia hilo swali pale bungeni mara kadhaa. Lakini wakati ambapo wiki iliyopita kulikuwepo yule mbunge Orero ambaye pia alisema wewe takataka, sijui peleka kwa Ruto, hizo hayo mambo. Sasa leo baadhi ya ambayo yameshuhudiwa pia, na nikikumbuka jinsi wakati wa maandamano walisema baadhi ya mambo ambayo walikataana nayo ni pamoja na ile opulence na dharau ambayo inaonekana saa hizi kwa viongozi. Viongozi wameanza tena kuachilia nidhamu yao.
Nataka kujiunga na Brian.